Billahi samiil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Amma ba'd, watukufu wa Kiislamu, tupo hapa kwa mara nyingine tena kukumbushana katika yale machache ambayo Mwenyezi Mungu katufahamisha au Mwenyezi Mungu katujulisha kupitia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tunazungumzia masala mazima ya masikitiko ya watu. Ukisikiliza katika maredio mbalimbali, ukiona katika jamii mbalimbali, watu wanasikitika kufanyiwa uchawi, hasadi nyingi, matatizo mingi, kila mmoja anasikitika, mara ule kenda wapi, mara ule kenda kwa shehe gani, mara ule kwa sawa. Ni katika aina ya kutafuta utatuzi wa matatizo. Lakini kabla hujenda kwa shehe gani kukufanyia dua, kabla hujenda kwa mganga gani kukutibia, kabla hujenda kwa nani kuna kiumbe aliyeletewa wahai kutoka kwa huyo mwenye kuondoa matatizo na kuleta matatizo. Na Mungu mwenyewe kazungumza katika Qur'ani, anazungumza katika Suratul Baqara, anasema man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhni, hivi nani atapata shifa isipokuwa kwa idhini ya Allah? Nani anaweza kumponya mtu without na idhini yake Mwenyezi Mungu? Kwamba hawezi mtu kupata shifa anapokuwa matatizo, hawezi mtu kuondokewa na tatizo anapokuwa na tatizo mpaka ije idhini ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na akasema vile vile katika Suratul Baqara kwamba hawa wachawi na watu wabaya hata wakusanyike kiasi gani. Akasema wattaba'u ma shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawji. Wale malaika wawili wakawafundisha watu mambo ambayo yaweza kumfarakanisha mtu wa karibu zaidi, mtu mume na mke. Ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, mambo ambayo yaweza kumfarakanisha baina mtu na mumewe, tafsiri yake baina mtu na mamake, baina mtu na rafiki yake. Lakini katajwa mtu na mumewe kwa sababu ni ndo watu wenye ukuruba zaidi wa mahusiano. Fayataallamuna ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Lakini Mungu anamalizia kusema wama hum bidharrina bihi, hawakuwa hao ni wenye kumdhuru yoyote katika waja Mwenyezi Mungu, min ahadin, yoyote, illa biidhnillah, isipokuwa aidhinishe Allah. Na Allah anaidhinisha kwa sistimu hii kwamba Mwenyezi Mungu habadilishi mpaka ubadilike. Ukienda sambamba na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hawezi kuidhinisha, kwa sababu unakuwa sahibu yake, unakuwa rafiki yake. Na akasema Mtume pia katika hadithi, lau kama watakusanyika majini wote na wanadamu juu ya kutaka kudhuru wewe, lam yadhuruka illa bishai'in kad katabahu Allahu alayka. Katika 40 an-Nawawi Mtume anasema lau ummati, lau umma wangu, lau ijtamaa ala an yanfa'uka bishai'in lam yanfa'uka illa bishai'in kad katabahu Allahu alayka. Lakini pia kama watakusanyika kwa kutaka kukuletea dhara, lam yadhuruka illa bishai'in kad katabahu Allahu alayka. Akamalizia Mtume kusema rufi'atil kalami wa jaffati suhfa, kwamba dhara haiwezi kukupata mpaka Mwenyezi Mungu aidhinishe, matatizo haiwezi kukuta. Sasa Mungu hawezi kutuidhinishia sisi tukutwe ni matatizo, isipokuwa Mwenyezi Mungu anatupa mitihani kwa ajili ya kutupandisha daraja. Tusubirie katika mitihani ile kwa ajili ya kutupandisha daraja. Lakini kuna mitihani, kuna na bakora, ndugu zangu katika Uislamu. Mitihani inakuja kwa lengo la kupandisha daraja, bakora inakuja kwa kuyaacha Mwenyezi Mungu na Mtume. Sasa leo kwa mfano tu, Mtume katuelekeza namna ya kulala, unalalaje? Namna ya kuamka, unaamkaje? Tukiamka tu mapema, hujatoka kwenda kutafuta riziki, unaamka vipi? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Alafu kuna dua wakadha wakadha unasoma, Rabbi as'aluka khaira ma fi hadha al-yawm wa khaira ma fiha wa khaira ma ba'da wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma fiha wa sharri ma ba'da. Dua nyingi unaomba khairi za siku ile, unaomba majanga na mabalaa ya siku ile kujiepusha nayo. Lakini isitoshe unatoka unakwenda zako msikitini. Unatoka vipi nyumbani mwako? Katuelekeza Mtume sallama useme bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Mtume kaelekeza hivi, anasema Mtume, lau kama mtu atayasoma haya maneno wakati wa kutoka nyumbani kwake, Mwenyezi Mungu anamteremshia malaika. Wale malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, mpe salama ya safari yake, ende salama na arudi salama, na awakute salama watu wa nyumbani kwake na mali zake. Ukiingia zako msikitini baada ya swala, ile swala tu kuiwahi jamaa, Mtume sallam akaelekeza Kwamba atakayeswali jamaa swalatul subhi yuko katika himaya ya Mwenyezi Mungu, atakuwa katika himaya ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kwa uzito wa jambo hilo, ndio maana tukatakiwa tupate rakaa mbili za kablia ili tuiwahi jamaa. Lakini pana la ilaha illallah sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi ala kulli shay'in qadir, atakayesoma mara 10 atakuwa ndani ya himaya ya Mwenyezi Mungu. Na adhkari tele wa tele tumeelekezwa na Mtume sallama. Lakini kama haitoshi, unatoka zako msikitini, ima unakwenda katika asbabu ya kutafuta riski, unapanda kipando. Unakipanda vipi kipando hicho? Unapanda kama alivyoelekeza Mtume au unapanda unavyotaka wewe mwenyewe? Lakini kama haitoshi, unaingia katika mji wa watu, unauingiaje mji huo? Unaingia kama alivyotuelekeza Mtume sallama au unaingia unavyotaka wewe mwenyewe? Ashabi alkirami ajma'in radhiyallahu anhum katika vita vya Uhudi hawakukusudia hasa kwamba ni wanamukhalifu Mtume. Waliona tu kwamba makafiri wameshawamaliza au wameshawapiga kule ambako Mtume aliwaambia wasiteremke, wakaona wateremke kwenda kukusanya ngawira baada ya kuona kwamba makafiri wamekimbia, wameshindwa vita. Kitendo cha kukhalifu ile amri ya Mtume kuteremka, walipigwa Waislamu vibaya sana, walijeruhiwa vibaya sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama alipigwa mpaka akang'oka meno haya ya mbele. Kipigo kibaya kwa sababu ya watu kuteremka, tena si kwa kukusudia hasa kwamba twamukhalifu Mtume au kwamba kwa dharau kwamba hawa wanakimbia, Mtume katuambia tukae kwa sababu ya kwamba wale maadui tu muda ule wasije wakatupiga, wasije wakatuzidi. Kwa jambo hili tu basi Mwenyezi Mungu aliwapa kichapo kikubwa sana, aliwapa mtihani mkubwa sana. Mwenyezi Mungu kwa rehema yake akawasamehe waja wake. Lakini mimi na wewe leo tumeacha amri ngapi? Tumeacha maelekezo mangapi ya Bwana Mtume? Tunategemea nini? Tusisibiwe ni hasadi, tusisibiwe ni uchawi, tusisibiwe ni mabalaa. Halafu unahangaika kwenda kwa shehe huyu na huyu, huyu na huyu. Wakati unakwenda kwa shehe huyu na huyu, kuna Mtume ambaye ndiyo shekhe wa mashekhe, katuelekeza maelekezo. Unayo umeapa mgongo? Kama unayo minal faizina, kama umeapa mgongo unatarajia nini? Ndugu zangu, ni kwa haya machache, wallahu aalam wa fawqa kulli dhi ilmin alimun, wafakani Allahu wa iyyakum bidhikril hakim wa sallallahu ala sayyidina.